Zangu, kwa miezi kadhaa tumeona trend ya watumishi wa umma wanafanya kazi kwa mazoea. Ile dhana ya kazi iendelee, ambapo tulitoka kwenye hapa kazi tu, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alisema kazi iendelee, na maana tunaongeza kasi zaidi, bidii zaidi katika utendaji kazi wetu, ni kama umelegalega hivi. Sasa ni wajibu wetu kukumbushana kwamba ni lazima muendelee kujitoa na kutumikia taifa lenu kwa weledi mkubwa, kutumikia taifa lenu kwa kuweka maslahi ya taifa hilo mbele na sio maslahi ya mtu binafsi. Kumekuwa kuna tabia ya baadhi ya watumishi maeneo mbalimbali ambayo wanatoa huduma kwa wananchi. Ili kupata huduma ile ni lazima basi atoe kitu kidogo, iwe hospitalini, iwe sijui wapi, iwe wapi, ni lazima mtu atoe kidogo ili aweze kupata huduma. Sasa hili si sawa. Watumishi wa umma wengine wamejiweka kuwa miungu watu, anataka aogopewe. Unaogopewa kwa kipi? Wakati wewe kazi yako ni kutumikia. Yule anayekuja unayetaka akuogope ni mteja wako. Ni lazima umpatie huduma. Ni lazima watumishi wa umma tutimize wajibu wetu. Na tunapotimiza wajibu wetu, maana yake serikali inakuwa imefikia malengo yake. Ni lazima tuwe wawakilishi bora wa serikali yetu. Wawakilishi sio tu sisi wabunge tuliochaguliwa au madiwani. Wawakilishi ikiwemo nyinyi wenyewe. Ni lazima muwe wawakilishi bora. Lakini kuna jambo jingine, hakuna kipindi kizuri cha kuwa mtumishi wa umma kama kipindi cha Rais Samia Suluhu Hassan. Ameonyesha kwa dhati na kwa vitendo nia yake ya kuweza kuboresha maisha ya watumishi wa umma. Nani anabisha humu ndani? Madaraja baada ya muda gani mlikuwa mmesimama? Na safari yamepandishwa kwa agizo la nani? La Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa tunamlipaje Mheshimiwa Rais? Ni lazima tumlipe kwa kuchapa kazi. Na mlimsikia Mei Mosi, kama mlimsikiliza vizuri, alisema hata lile la kupandisha mshahara basi japo neno anaweza akalisema mwakani. Sasa hivi mnapotaka rais aseme jambo la kupandisha mshahara, mnamuonyesha utendaji kazi wenu kwamba ni mzuri kiasi gani? Mnachapa kazi 100%. Inatakiwa sote wakati wote tuchape kazi kwa bidii ili tuweze kutimiza malengo yetu.